Ni asubuhi za gerezani, sie tumeshafika hapa kwa washikaji zetu, lakini leo tuna ugeni. Nipo na ndugu yangu hapa anaitwa George Namkinga. Nilipofika hapa kwenye asubuhi za gerezani nilikuta kuna mjadala unaendelea hapa, na kubwa hasa walilokuwa wakilijadili hapa ni kuhusiana na kile ambacho kilijiri jana katika klabu ya Young Africans pale makao makuu Jangwani. Walipata ugeni kutoka kwa TP Englebert Mazembe Letupwisa walitua pale, lakini wengi wanajiuliza katika zile taarifa ambazo zimetoka kupitia uongozi wa Young Africans chini ya afisa wa habari Ali Shabani Kamwe, ni kipi ambacho Englebert Mazembe wamekuja kujifunza kwa Young Africans? Nimemsikia hapa mzee wangu George Namkinga akijenga hoja ya msingi, nami nikasema tusiipoteze tu ikawa faida ya wale ambao wamefika gerezani. Wewe mtazamaji wa Wisport na mwanafamilia upate kusikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lipi hasa? Wengi wanauliza Young Africans ameipata robo fainali ya kwanza klabu bingwa barani Afrika, lakini anakwenda kujifunza nini kwa yule ambaye yeye analo tayari kombe hilo, lakini ametoka katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu. Kwanza, habari za asubuhi na huhali gani?
Salama kabisa, wema zaidi.
Kwema mzee wangu. Nimekusikia ukijenga hoja kuhusiana na kile ambacho walichokuwa wakikiuliza. Kwa faida ya yule aliyekuwa hayupo na kwa faida ya wale ambao wanatutazama hivi sasa, TP Mazembe ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa kuliko hata Young Africans, lakini katika udogo ambao watu wanajiuliza ambao hivi sasa Young Africans wanao mafanikio, Englebert Mazembe wameona lipo la kuja kujifunza kwa Young Africans. Ni nini hasa ambacho wamekiona wakaacha vilabu vyote barani Afrika na wakaiona Young Africans ni sehemu sahihi ya wao kuja kuvuna yale madini ambayo hivi sasa yanaonekana kupatikana zaidi kwa upande wa Young Africans?
Labda kwanza niseme kwamba TP Mazembe na Yanga ni vitu viwili tofauti, kwa sababu TP Mazembe kiuchumi wako juu sana, na TP Mazembe ni klabu ambayo inamilikiwa na tajiri mmoja Katumbi wanasema. Ile ni klabu yake binafsi, sio klabu ya wanachama, bali ina washabiki barani Afrika na ndani ya Kongo. Sasa Yanga ni klabu ambayo ya wanachama, ambayo imeanzishwa na wanachama wenyewe na toka mwaka 1965 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo TP Mazembe sio kwamba wamekuja Yanga kujifunza namna ya kupata uchumi wa mafanikio, hapana, au namna ya kucheza mpira, hapana. TP Mazembe wamekuja kujifunza baadhi ya vitu viwili. Kwanza tunakubaliana kwamba elimu haina mwisho.
Kabisa.
Unaweza ukajifunza kitu hata kwa mdogo au unaweza ukajifunza kitu hata kwa mkubwa.
Sahihi.
Sasa Yanga, kwa nini TP Mazembe wamekuja Yanga? TP Mazembe katika vilabu vya barani Afrika wameiona Yanga imekuwa na mafanikio ya haraka sana ndani ya muda mfupi. Nafikiri walikuwa wamejiuliza sana kwa nini Yanga imefikia hatua hii. Na kwa sababu sasa hivi utandawazi ni mkubwa, kwa hiyo kila hatua za mafanikio za vilabu watu wanafuatilia, wanaingia kama website, wanaangalia wanafanyaje. Sasa ile management inaona mwenye timu amewatuma, nendeni mkajifunze. Mmoja wa kuja kujifunza kwamba Yanga kiadministration, kiutawala, wanaendeshaje klabu. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho wamekuja kujifunza kwamba administration inakuwaje.
Eneo la utawala.
Eneo la utawala, kwa sababu TP Mazembe inaendeshwa na kauli ya mtu mmoja, Yanga inaendeshwa na kamati mbalimbali, kamati ya utendaji, matawi na nini. Kwa maana hiyo ndio maana hapo TP Mazembe labda wanataka nao wajibadilishe iwe klabu kimfumo. Hicho ndio kitu nafikiri wamekuja kujifunza kwa hapo. La pili, TP Mazembe haina, sidhani kama ina mfumo kama wa Yanga wa usajili wa wanachama, kwamba kila mkoa tuna matawi, Yanga ina matawi nchi nzima, Yanga inapokelewa. Sidhani kama TP Mazembe ikitoka Lubumbashi kwenda Kolwezi itapokelewa kama Yanga, sidhani. Mimi sijai kufika huko Kongo. Lakini naona Yanga ikitoka hapa ikienda Morogoro, mfumo wake tofauti kutokana na huu mfumo wa wanachama, na hizi klabu ziko siku nyingi. Sasa hao wamekuja kujifunza hivyo vitu. Watu wanafikiri labda, wanajiuliza TP Mazembe mbona klabu moja kubwa sana, Yanga wanaenda kujifunza kwa Yanga. Hili ndio tunakosea sisi wa Tanzania, tunaona kwamba hata Yanga inaweza kwenda kujifunza kwa Simba, kwa sababu huu mfumo wa mabadiliko au kuanzia Yanga. Walianza Simba. Lakini Yanga waliuiga na wakajifunza na wakaboresha, sasa hivi ndio wamekaa standard.
Na wakaboresha.
Japokuwa Simba kidogo bado hawajaumalizia au hawajafikia inapotakiwa. Lakini kwa hiyo kujifunza sio lazima ujifunze kwa mkubwa mwenzao. Mazembe angeweza kwenda Manchester, angeweza kwenda Real Madrid kujifunza huko. Lakini ameona kwa Afrika, ngoja niende Yanga, ndio klabu pekee yenye mfumo sahihi.
Ni kipindi sasa ambacho Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans lakini mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika anaeleweka. Miaka nyuma alikuwa akizungumza sana transformation, nini ambacho wanataka kukitransform katika uongozi ambao ulikuwa umepita na wake ambao uliopo kwa hivi sasa, yeye akiwa kama rais. Ilifikia hatua wakaleta mpaka La Liga wawafundishe namna ipi itakuwa ni bora ya kuongoza klabu, kuongoza mashabiki, kuongoza wanachama. Young Africans kwa hivi sasa unawapa asilimia ngapi za kufaulu katika maeneo ambayo unayaona, kwanza kwa wanachama, pili kwa mashabiki, tatu kwa klabu yenyewe ambao ni uongozi pamoja na wachezaji?
Labda niseme kama nilivyosema mwanzo, na ndio maana Yanga kabla hawajaingia kwenye mfumo waliwatafuta La Liga. Walitumia pesa nyingi sana kujifunza na kutuelimisha kwenye matawi mbalimbali. Hawa viongozi walitembea mikoani na wanachama waliitwa kufundishwa. Sasa hiyo ndio maana ya kujifunza. Injinia aliamua kusema ngoja tutafute wataalamu watufundishe ili jinsi. Sasa baada ya kufundishwa, Yanga sasa hivi tunakomaa, yani wanakomaa katika huo mfumo. Na ndio maana katika kukomaa kwake ndio unaona haya mafanikio yanayotokea. Sasa tuseme kwamba sasa hivi kwa mfumo huu ambao tunaokwenda nao, huu ni mfumo ni bora. Ni mfumo bora sana kwa klabu kama Yanga au kwa klabu zingine kujifunza. Mimi naamini kwa maono ya injinia na kwa mipango yake na mikakati tunakuelekea huko, Yanga inaweza ikawa klabu moja miongoni mwa klabu bora Afrika. Bado safari ni ndefu na hatua ni kubwa ziko mbele yetu, lakini Yanga haitaki kukata tamaa kwa sababu washavua, lazima wayaoge maji. Kwa hiyo huo ndio mfumo wenyewe unaokwenda.
Kuiga jambo jema si dhambi. Kuna yale mazuri ambayo yalikuwa Simba Sports kwa ile miaka minne mtawalia waliokuwa wakichukua back to back, na wapo mashabiki wa Yanga walikuwa wakitamani kuona kuwa wanaiga yale mema kutoka kwa Simba, yani kuyakopa kuyaleta Young Africans. Yapo ambayo tunaona wameyakopa na wamefaulu zaidi. Lipi ambalo unaona Simba wanatakiwa kulifanya ikiwa ni sehemu ya kujifunza kutoka kwa Young Africans, nao pia waboreshe, waangalie namna gani sasa wanaweza wakakamilisha kwenye yale ambayo tumezungumza hapa na tumesema kwamba wao kuna maeneo fulani ambayo bado hayajakamilika kwa upande wao?
Kwanza niseme Simba, nilisema mwanzo kwamba Simba ndio walianzisha huu utaratibu wa kutaka kufanya uendeshaji wa klabu ya mabadiliko, japokuwa wamekwama. Sasa mimi labda kwa ushauri ni kwamba ili timu zetu Simba na hizo zingine, sio Simba peke yake, ili ziwe kwenye mfumo huo ambao ni bora zaidi, mimi nafikiri kuna mengi wanatakiwa kuyafanya. Hii transformation walishaianza wao, lakini imekwama. Kwanza watengeneze mfumo wa uendeshaji wa klabu. Uendeshaji wa wenzetu sisemi mbaya, kwa sababu uendeshaji wa huo klabu ndio imewafikisha labda kwenye tano bora, sijui sita bora Afrika au sio. Lakini uendeshaji sasa wa klabu, mfumo kwanza, kitu kinachoongoza klabu ni katiba. Katiba kama ikipinda lazima tutayumba, kwa sababu inatakiwa kama viongozi wawe, mfano kwenye hisa ijulikane wanachama wana hisa ngapi na mwekezaji ana hisa ngapi, na huo mfumo hauachie. Yani Simba wawachie huo mfumo, mwekezaji auachie mfumo, ili watafute wataalamu kama wanaotafuta Yanga, wale wataalamu waje wawafundishe. Unajua tatizo linakuja ngumu, wanaweza wakatafuta mtaalamu kutoka hata nje, lakini kwa sasa hivi Yanga kama TP Mazembe wamekuja, sio mbaya kwenda kwa jirani yako na kusema hivi, hebu tuonyesheni jinsi mlivyokwenda. Lakini sisi tuna utani ule wa jadi ambao unaturudisha nyuma, tutaona aibu.
Unaathiri maendeleo pia.
Una asili maendeleo, tutasema Simba akijifunza kwa Yanga, Yanga watatamba. Tumewafundisha sisi kitu kama hicho, kitu ambacho ndio kinachotupoteza. Mimi naamini kabisa tuna uwezo wa kwenda Yanga tukasema jamani, hebu tuelekeni, mlifanyaje, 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 kama TP Mazembe alivyokuja kwenye maeneo mawili ya wanachama na administration. Kwa hiyo swala la kusema mafanikio ya Simba ndani ya miaka minne, Yanga kweli wameiga, Kwa sababu Simba alichukua back to back 4 years. Yanga sasa hivi nao wameiga kweli. Huu mwaka wa tatu. Na mwaka unaofuata inawezekana wakachukua tena. Hilo la kwanza wameiga. La pili, wameiga hata transformation. Yanga wameiga kutoka Simba. Sio mbaya, mimi sioni dhambi.
Kwa kulinda muda wako ili uendelee na majukumu ya ujenzi wa taifa, tafsiri ya haraka haraka ya kiongozi ni nini na uongozi ni nini?
Kwanza uongozi kwanza ni wito. Kuongoza hivi klabu unatakiwa uwe wito. Zamani mtu ukiwa mwalimu ni wito au daktari ni wito. Na uongozi nao ni wito. Unaweza ukamchagua, hata mimi unaweza ukanichagua nikawa mwenyekiti wa Yanga, lakini nisiwe kiongozi bora, nikawa kiongozi jina. Kwa hiyo uongozi kwanza ni wito. Mimi niseme tu uongozi ni wito. Utaangalia labda mfano ukiangalia engineer Hersi jinsi anavyoongoza klabu. Utaangalia labda upande wa Simba anavyoongoza klabu. Utaangalia KMC jinsi inavyoongozwa klabu. Kwa hiyo uongozi ni wito. Kuna mwingine yuko ndani ya damu kabisa. Kwa hiyo wao ndio uongozi bora
Na ambao unauona Young Africa
ambao naona Yanga Afrika.
By the way, nyie ni mabingwa sasa mara 30. Umeupokea vipi na furaha yako iko vipi? Wa 30 ndani ya mitatu mtawalia tangu mdhamini mpya NBC kutambulishwa, imekuwa ni kama ndoa ambayo Young Africans wamefunga tangu ujio wa mdhamini mpya. Furaha yako ikoje? Unazungumzia vipi ubingwa wa mara tatu mfululizo?
Kwanza niseme kitu kimoja, hakuna timu iliyopata mateso kama Yanga. Yanga washai kutembeza bakuli. Yanga tushaingia kwenye changamoto nyingi za aibu. Yanga tushapokonywa. Tunaona hii kama mzaa mzaa. Kama vilabu vingine havitafanya mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu, Yanga wanaweza kaendelea kuchukua ubingwa hata miaka 5, miaka 2 ijayo. Sikatai kama wanavyosema wengine miaka 30, hiyo ni lugha tu za kiushabiki. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu upande mwingine utapaniki kusema ngoja tutafute wachezaji. Wakitafuta wachezaji kwa majina, kusema umlete Manzoki, Abedayo nini na nini, ndio watakuwa wanarudi pale pale. Watafute vijana kama sasa hivi walivyofanya, vijana wapo ndani ya Simba walikuwepo. Yule Benchika alisema hawafundishiki, lakini watoto wanacheza mpira vizuri nini. Kwa hiyo wakiongeza nguvu tunaweza tukawa ushindani ukawa mzuri. Na haipendezi Yanga akiwa bingwa kila mwaka kila mwaka kila mwaka, mpira utakufa. Inatakiwa leo miaka 5 Yanga akimaliza Simba aje kuchukua, anyang'anywe tena. Yaani unanoga ushabiki wa namna hiyo.
Umemsikiliza vizuri George Namkinga akizungumza yake maoni ya hapa gerezani. Sie hapa hatuji kupiga porojo tu, pia kuna elimu na darasa ambayo tunalipata hapa. Mpira umebeba vitu vingi, mpira una vitu vingi vya kujifunza. Nje ya mpira watu wanapata furaha, lakini nje ya mpira watu wanajifunza uongozi ni nini, namna ipi bora ya kuendesha klabu. Ndivyo ambavyo TP Englebert Tout Puissant Mazembe wamekuja kukifanya hapa kwa wanajangwani, watoto wa Kariakoo ambao kwa hivi sasa ni mabingwa mara tatu mfululizo msimu huu, wakiendelea pia kulichukua kombe hilo. Ndio mabingwa tunavyozungumza 23 24. Ndivyo navyomaliza na ndugu yangu George Namkinga, radha mpya kutoka gerezani. Tunayo mengi, kwani naziona sura nyingi leo zimetokeza. Feluzi, Karimu Eliasi, Kiberiti naye yupo Hasani. Tunayo mengi ya kuzungumza, salia nasi ili uendelee kupata kilicho bora zaidi kutoka hapa. Kuna VAR inafuata hapa, usisahau pia tutakupakulia pilau. Nini ambacho limewekewa leo? Ni minyama au ni biriani? Nyama yake kidogo inakuwaga nzito yenye urojo urojo fulani. Langu jina Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV, endelea kusalia nasi.